Na viongozi wa makanisa katika kaunti ya Lamu wamekemea mauaji na mashambulizi yaliyofanyika katika kaunti ya Lamu ambapo kanisa la Redeemed Gospel liliteketezwa. Viongozi hao wameitaka serikali kuwategulia kitendawili cha uhalifu huo huku wakizitaka asasi za kiusalama kuimarisha ulinzi haswa katika maeneo ya maabadi. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Mashambulizi ya kigaidi yameendelea kushuhudiwa maeneo ya bara kaunti ya Lamu, na kwa kipindi cha muda wa miezi 3 kufikia sasa, misururu ya mashambulizi haya yameonekana kukithiri maeneo ya mashambani, vijiji vya Salama, Juhudi, Widhu. Mashambulizi haya kufikia sasa kipindi hiki yamesababisha zaidi ya nyumba 30 kuteketezwa moto na magaidi, mifugo, chakula pia zikiporwa. Ni hali ambayo imepelekea viongozi wa makanisa yote ya kaunti ya Lamu kukongamana kwa pamoja ili kusaka suluhu la mashambulizi.
Hapa kunaonekana kuna kitu tu kinaendelea chini kwa chini. Kwa hivyo tungeomba kwamba serikali iweze kufuatilia. Kunaweza kuwa kuna wafadhili wanasiasa, kunaweza kuwa kuna wafadhili wafanyibiashara, na huu ndio ukweli wa mambo. Tusemeni bila kuoga, uoga, bila kujifichiana. Kuna ukweli uko hapo ndani. Kuna watu wanaonekana they are sympathizers, they are sponsors wa hawa magaidi. Hawa magaidi hawatoki mbali.
And it is our appeal as a body of Christ that serikali iingilie ndani na iweze kwa jambo hili. Ni jambo ambalo limekuwa likivunja moyo watu tu sana, na watu wengi haswa jambo la uchumi. Watu wamekuwa ya kwamba wale wanakuja kuchukua vitu from Lamu wakipeleka up country, kwa sababu ya kusikia vituko kama hizo, definitely wanasikia woga.
Na kitu cha kushangaza ni kwamba familia nyingi wanawake wanaachwa kuwa wajane na watoto mayatima wamejaa. Kwa hicho kipindi cha miaka 10 wamekuwa wajane wengi, mayatima wengi, ambayo sasa unakuta kwamba maisha yao yanakuwa na shida, yanakuwa na mashaka. Maana mwanamke tegemeo lake ni mwanamume hata kulingana na maandiko. Lakini leo mwanamume aondoke ghafla bila mpango wowote, unakuta kwamba kuna shida. Kwa hivyo mashambulizi yanaleta shida.
Viongozi hawa wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa makanisa Pastor Kikuvi wameitaka serikali kuu kutegua kitendawili cha mashambulizi haya ili aweze kufika kikomo, kwani wananchi wameathirika pakubwa na wanaendelea kutaabika kufuatia mashambulizi haya yanayoendelea kushuhudiwa maeneo ya barabarani sawia na maeneo ya vijijini. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Na viongozi na wadau mbalimbali katika kaunti ya Busia wamete